Wananchi ndio hawa hapa, muda unazidi kusogea kuelekea muda ambao ulipangwa kwa dabi ya Kariakoo kufanyika. Wananchi ni kama wana amani mno, kama hakuna ambacho kinaendelea huko mitandaoni na taarifa ambayo Simba wameitoa. Tuko vizuri,
Ya, tuko vizuri sana na amani tulionayo sisi kutokana na timu yetu kwanza, hatuna pressure, hatubabaishi na kitu chochote. Unajua taarifa kidogo ambazo unaona kabisa zinakuwa negative, hatuwezi tukazipokea. Taarifa active ndo tutazipokea. Kwa hiyo amani yetu sisi, unaona kama mimi nina amani na najua kabisa kwamba mimi mpaka dakika najua kwamba kabisa mechi ipo.
mechi ipo mpaka unafika uwanjani.
Yeah. Mpaka nafika uwanjani najua mechi ipo. Japokuwa kuna sintofahamu au changamoto iliyotokeza kwamba wanasema mechi hamna, lakini kwa mimi ninavyojua kwamba mechi ipo, ndio maana nipo hapa uwanjani.
Lakini kwa namna gani taarifa ambayo Simba wameitoa kwa wao kutoshiriki kwenye huu mchezo wa leo imekukata na pengine unaamini matumaini ni kwa asilimia ngapi kwa huu mchezo kufanyika?
Anavyojua mimi kama kwa taarifa yangu ya Yanga naona mimi kwamba huu mchezo mpaka sasa hivi upo 90%. Ila kwa Simba au mashabiki wa Simba wanaamini kwamba huu mchezo wao kwao hamna, haupo kwa 80% pia. Lakini mimi ninavyojua kwamba mchezo upo. Sasa wao niwaombe na niwasae mashabiki wa Simba waje uwanjani, tujaze uwanja. Na waombe na waongee na viongozi wao walete timu uwanjani tucheze. Hamna kuogopa. Yaani hii mechi ukitaka pointi 3 hamna namna nyingine, lazima uingie uzitafute. Yaani mwanaume utakula kwa jasho, na hii mechi ili upate pointi 3 lazima tucheze.
Lakini wanaamini hawajatendewa haki kikanuni kwa wao kuzuiliwa kufanya mazoezi ya mwisho jana hapa uwanjani.
Nikwambie kitu kimoja. Ukiangalia hiyo haki wanaozungumza wao ni changamoto iliyotokeza baina ya wasimamizi wa uwanja na wao kama Simba. Kwa hiyo changamoto ilivyotokea inabidi kwamba tukae tujadiliane tutaitatua vipi changamoto. Sasa wao wanasusia, alafu ukiangalia Simba ni taasisi kubwa na ni klabu kubwa hapa Afrika. Ushaelewa? Kwa hiyo changamoto itakiwa tukae mezani tuitatue na viongozi wa juu. Simu zimetembea sana nyingi jana. Bwana tunarekebisha, lakini bado hawaelewi. Unataka kitu gani?
Busara imeshindwa kutumika.
Busara imeshindwa kutumika. Sasa wao wanasusia. Na niseme kitu kimoja kwamba hii yote ni naweza kusema kwamba Simba sometimes wanakurupuka, wanakuwa na ile uoga fulani. Na mpaka sasa hivi mimi naamini kama kwamba hii ni kama wamepanga, walipanga kabisa kwamba mechi wasicheze siku ya leo. Kwa sababu changamoto iliyotokea ni ndogo sana ya kukaa na kurekebishika. Sasa basi wao wanasema walete timu uwanjani, wamehamisha mashabiki wao wa Simba kwamba walete timu uwanjani. Sisi mashabiki wa Yanga tunajua kwamba timu ipo na mechi tunajua ipo. Si umeelewa? Umeelewa?
Tumieni akili yenu mtoke.
Ya, kwa hiyo sasa basi kutokana na hivyo kwamba Simba wajitafakari mara mbili, wajue kabisa kwamba hapa wamefeli. Na wao wamehamisha mashabiki wa Simba wasije uwanjani kwa sababu mechi haipo. Hawajui kwamba kuna kanuni pia. Hawajui kuna kanuni pia. Sisi watapokwa hapo. Yaani wasipoingiza mechi, wasipoingiza timu leo uwanjani, wanapokwa, kuna kanuni inasema ya 37 watapokwa pointi 15 na sisi tutapewa ushindi wa goli 3 na pointi 3. Yeah.
Hiyo ndio inawapa matumaini.
Matumaini makubwa sana.
Bwana, mimi nikushukuru, kila laheri kwenye kile ambacho wewe unakiamini kwamba ngoma hii itapigwa, japokuwa matumaini kwa wanasimba kubadilisha msimamo hayapo.
Kitu kingine, mimi nimetoka mkoani mpaka Dar es Salaam. Kwanza nimekata tiketi wiki moja kabla, VIP 30,000. Sawa. Tukachanga gari ya kutoka mkoani mpaka huku, go and return 80,000. Ukijumlisha singapi na ukijumlisha 30,000 laki na umeelewa? Sasa leo hii alafu ghafla tu, yani kwamba maandalizi yote yashafanywa, alafu ghafla inasitishwa mechi na kwaje. Na ndio maana mimi nikasema hivi, hasira zangu za kukata tiketi ya bei kubwa, nauli nishatoa, nishachangia gari ya usafiri mpaka leo kwamba tuenda Dar kuangalia mechi. Alafu tunakuja hapa tu mechi hamna. Kitu kama hicho hakiwezekani.
Bwana, mimi nikushukuru na pole sana.
Asante sana.